الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo tarehe 18 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka huu 1441, sawa na tarehe 11 mwezi wa Mei mwaka 2020 miladi. Tunaendelea kuelezea risala hizi mufida zinazoelezea masala ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hukumu zake na yanayobatilisha saumu na kadhalika, yanayofaa na yasiyofaa katika mwezi huu wa Ramadhani. Jana tulielezea mambo ambayo yanafaa kuyafanya mwenye kufunga na mambo ambayo hayafai kuyafanya. Leo tunaelezea mambo fulani ambayo hayamfunguzi au hayafunguzi saumu. Mambo mengi kutokana na ripoti ya maulama waliofanya kikao maalumu cha kuzungumzia baadhi ya mambo ambayo yanatumika katika masala ya udaktari kwa wagonjwa. Kwa hiyo walikaa maulama hao wa fiqhi pamoja na madaktari na kushauriana na kutoa kauli moja kuhusu mambo hayo mengi ambayo yanazingatiwa kwamba hayamfunguzi mwenye kufunga. Kikao hicho na mu'tamari huo ulifanyika kwanza kule Jidda, Almamlaka Alarabia Saudia, mwaka 1418 Hijria, mwezi wa Safar, kuanzia tarehe 23 mpaka 28, ambayo ni sawa na tarehe 28 Juni mwaka 1997 miladi. Kadhalika kikao kingine kikafanyika kule Morocco tarehe 9 mpaka 12 mwezi wa Safar mwaka 1418, hiyo ambayo ni sawa min alhijra, sawa na tarehe 14 Juni mpaka 17 mwaka 1997 miladi. Kwa hiyo maulamaa hao wa kifiqhi pamoja na madaktari walishauriana kuhusu mambo kadhaa, halafu wakatoka na kauli moja kwamba mambo hayo hayafunguzi saumu. La kwanza katika mambo hayo, qatratul ain au qatratul udhun au ghasulul udhun, matone ya macho au matone ya masikio au vile vinavyosafisha masikio. Hivi vyote ni kwamba havifunguzi saumu. Yani kama mtu anaumwa na macho, kutia matone drops zile kwa ajili ya kutibu macho hayo, ni kwamba dawa hiyo haimfunguzi. وممن قال بأن قطرة العين ليست منفطرة الشيخان ابن باز وابن عثيمين رحمهما الله وغيرهما. Katika watu waliosema, maulama waliosema kwamba matone hayo ya macho hayamfunguzi mwenye kufunga ni maulama wawili, Sheikh Abdul Aziz bin Baz wa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahumullahu ta'ala na wengineo. Wastadallu bi anna qatrata al-ain al-wahida, wametolea dalili kwamba tone moja hilo linaloingia katika macho ni 0.0 6. Wa hadha almiqdar lan yasila ila almaida, na kiasi hiki hakiingii kwenye maida, yani stomach, kiasi hicho hakiingii kutoka katika macho mpaka kufikia katika tumbo. Fa inna hadhihi alqatra athnaa mururiha bilqanati ad-dam'iyya fa innaha tamtassu jami'an wala tasilu ila albal'um. Asema tone hilo wakati linapopita kutoka katika jicho katika upande ule wa machozi linafyonzwa lot na halifiki katika bal'um, halifiki hata katika koo. Qala idha qulna annahu innahu sayasilu ila almaidati shay'un fahuwa yasir, tukisema kwamba kitafika katika maida kitu chochote, basi kitu hicho ni kidogo sana. Wa shay'ul yasiru yu'fa anhu, na kitu kidogo kinasamehewa. Kama yu'fa anil ma'i almutabaqi ba'da almadmada, kama yanavyosamehewa maji yanayobakia katika mdomo baada ya kusukutua. Wakadhalika anna hadhihi alqatra laysat mansusan alaiha, pia tone hilo la dawa halikutajwa wala fi maana almansus, wala haliko katika maana ya vilivyotajwa kwamba vinafunguza. Au qatratul udhun, au matone yale ya masikio. Fayara Ibn Hazm annaha la tufattiru, Ibn Hazm anaonelea kwamba matone hayo ya masikio, dawa ya masikio hayafunguzi saum. Wa illatuhu anna ma yuqattaru fil udhuni la yasilu ila ad-dimaghi wa innama yasilu bil masam. Sababu ya kutofunguza ni kwamba matone yanayotiwa katika sikio ya dawa hayafiki katika ubongo, isipokuwa yanafika tu katika tundu zile za masikio. Watibu alhadith, na udaktari wa sasa hivi, bayana annahu laysa baina aludhuni waddimaghi qanatun yaslu biha alma'i'u illa fi halatin wahida. Wanasema wamebainisha kwamba baina ya sikio na baina ya ubongo kuna kanat ambapo kitu kilicho majimaji kinafika hapo, hakifiki hapo, yani yasilu biha alma'i'u, hakifiki hapo isipokuwa katika hali moja. Wa hiya ma idha hasala kharqun fi tablati aludhun, itakapopatikana tundu katika sikio. Wa ala hadha as-sawabu annaha la tufattiru. Kwa hiyo matone ya sikio sawa ni kwamba hayafunguzi saumu. Kadhalika kitu kinachosafisha masikio, wanasema maulamaa, hii inagawanyika kwenye sehemu mbili. Kuna ambayo inafunguza na ambayo haifunguzi. Ikiwa kuna tundu ambapo inafika ndani ya koo, hiyo inafunguza, lianna saila dakhila kathir, kwa sababu kile kinachotirizika kinachoingia kinakuwa kingi. Ama ikiwa hakuna tundu hiyo, basi yale matone yanayotiwa katika sikio hayafunguzi. Au qatratul anfi, au kadhalika matone ya pua, matone ya pua, kadhalika matone ya pua linaloingia kama ilivyopita hapo nyuma, ni kitu kidogo sana kinachoingia katika pua ambacho hakifiki katika maida, hakifiki katika tumbo, isipokuwa kitu kidogo tu ambacho kinasamehewa. Wakadhalika anna al-asla sihhatu siyam, asli ni kusihi saumu, wa kaunuhu yufattiru au wa kaunuhu yuftiru bihadha fahadha amrun mashkukun fihi, kuwa mtu anafungua kwa jambo hilo basi ni jambo ambalo linatiliwa shaka. Wal aslu baqa'u siyami wal yaqinu la yazulu bishaki, asli ni kubakia saum na yaqini, uhakika hauondoki kwa shaka. Wa min alulamai man yara annaha tufattiru, ni katika maulama wanaona kwamba matone ya pua yanafunguza saum. Qala bihi Ibn Baz wa Ibn Uthaymin rahimahumullahu ta'ala. Idhan masala ya matone ya pua Yana ikhtilafu baina ya maulama. Idhan jopo hili la maulama pamoja na madaktari wameona kwamba matone ya pua pia hayafunguzi saum. Au bakhakhul anfi, ile pump ya pua ya kufungua pua, ile pia ni kwamba haifunguzi saum, na itakuja masala hayo kwa urefu huko mbele. Kwa hiyo hiyo pia haifunguzi saum idha jtuniba ibtila'u ma nafadha ila alhalqi, lakini ikiepukwa kumeza kile kinachopita kwenye koo, ikiwa itaepukwa hiyo, basi hiyo pia pampu hiyo haitafunguza, au matone hayo ya pua pia hayatafunguza saumu. Kitu cha pili, al-aqrasu al-ilajiyya, tembe zile za kimatibabu. Na hizi ni zile ambazo zinawekwa chini ya ulimi. Aqrasun tudau tahta al-lisan liilaji baadhi al-azamati al-qalbiyya, zile tembe ambazo zinawekwa chini ya ulimi kwa ajili ya kutibu baadhi ya maradhi ya moyo. Wa hiya tumtasu mubashara, tembe hizo zinafyonzwa pale kwa pale. Wayahmiluha damu ila alqalbi, na damu inabeba tembe hizo kuzipeleka kwenye moyo. Fatatawaqafu alazmatu almufajia allati asabat alqalba, halafu inasimama ile matatizo yale ya ghafla yaliyopata moyo huo. Hukmuha jaiza, hukmu ya tembe hizo ni kwamba inajuzu kutumia, liannahu la yadkhulu minha shay'un ila aljawfi, hakuna kitu chochote kinachoingia ndani, bal tumtasu fil fami, bali tembe hizo zinafyonzwa pale pale katika mdomo. Wa ala hadha falaysat mufattira, kwa hiyo si vyenye kufunguza. Tembe hizo hazifunguzi, tembe ambazo zinawekwa chini ya ulimi na zinafyonzwa pale pale, zinayayuka pale pale chini ya ulimi, zile hazifiki ndani ya tumbo, zinamalizika pale, kwa sababu damu ndio inayofyonza na kupeleka katika moyo tembe zile. Na hiyo pia ni ikiepukwa kumeza kitu ambacho ni kitu ambacho kinafika katika koo. Kitu cha tatu ambacho si chenye kufunguza, ma yadkhulu almihbal, yani farja almar'a min tahamil labus au ghasul au mindhar mihbali au isba'i lilfahsi tibbi. Kitu kingine ambacho hakifunguzi saum ni kitu kinachoingia katika tupu ya mwanamke, kitu kinachoingia katika tupu ya mwanamke, min tahamila labus, ambavyo ni vile tembe vile au vitu vya kuzuia mimba. Tahamil ni vitu ambavyo vinazuia mimba kwa mwanamke, ambavyo anawekwa katika tupu yake kwa ajili ya kuzuia mimba. Kadhalika au tahamil au ghasul, kitu cha kusafisha katika tupu yake, kitu fulani ambacho ni cha kusafisha tupu yake, kile pia anapowekwa na kujisafishia kwa kitu kile, kile hakichanguzi au hakiharibu saumu. Au mindhar mihbali. Mindhar mihbali ni ile darubini au tochi ile ya kuangalia katika tupu yake. Kwa mfano madaktari wana tochi zile, wanaangalia kwa mwanamke ikiwa ana matatizo labda katika farji yake, katika tupu yake, kwa ile haifunguzi. Au isba'i lilfahsi tibbi, au kidole kwa ajili ya uchunguzi wa kidaktari. Yote hayo ni kwamba hayaharibu saumu ya mtu. Kitu cha nne, idkhalu lmindhar au allawlab wa nahwihima ila rahim, kuingiza hiyo mindhar, hiyo tochi au hiyo darubini au hiyo laulab, kile kibati, kile kiplastiki, kipande kile cha kuzuia mimba, kuingiza kile Na mfano wao katika rahim, katika mfuko wa uzazi, pia vitu hivi havifunguzi. Maulama wamezungumzia jambo hilo kwa ikhtilafu kubwa. Madhhabu al-Hanafia wal-Malikia wal-Hanabila anna at-taqtira fi al-ihlili la yufattiru walau wasala ila al-mathana, kutia matone pale katika tupu hakufunguzi, hata kama ikiingia ndani ya ile mathana haifunguzi. Wastadallu biannahu laysa hunaka manfadhun baina batini dhakari waljawf, wametolea dalili kwamba hakuna tundu baina ya ndani ya dhakar na ndani yake. Arrayu thani, rai ya pili, wa huwa almusahahu inda Shafi'iyya, hii ni yenye kusahihishwa kwa Shafi'iyya, annahu yufattiru, ni kwamba hiyo inafunguza. Lianna hunaka manfadhan baina almathana waljawf, sababu kuna manfadh, kuna tundu baina ya mathana na jauf, ile dhakar tupu ya mwanamume na ndani, anasema kuna tundu hapo. Lakini wa fi tibbi alhadith, katika udaktari wa kisasa, la alaqata baina almasalik albawliya waljihazi alhadhmi wa alayhi la yufattiru, ni kwamba hakuna uhusiano baina ya zile njia za mkojo, ile tundu inayotokea mkojo, na baina ya mashine ile ya kusagia, na kwa hiyo haifunguzi hiyo. Ikiwa kutakuwa kuna matone yanaingizwa katika dhakar kwa ajili ya kutibu labda maradhi fulani, matone hayo pia hayafunguzi saum. Ma yadkhulu al-ikhlila majra al-bawli adh-dhahiri lidhakari wal untha, kitu kinachoingia katika mapitio ya mkojo ya dhahir kwa mwanamume na mwanamke. Kadhalika ni vitu ambavyo havifunguzi, min qastara, umbub daqiq au mindhar, tundu ndogo, kitu kidogo, au mindhar, au hiyo tochi, au maddatin dhalila ala al-ash'a au dawain au mahlulin lighasli almathana. Vitu hivi vyote havifunguzi saum. Kama kuna kitu cha kusafishia hiyo farji au ya mwanamume au ya mwanamke, au dawa ya kutia au kitu cha kusafishia, hivi vyote ni kwamba havifunguzi saum. Kadhalika kitu kingine cha sita, hafru sinni au qalu dhirsi, kung'oa jino au kung'oa gego, au tandhifu al-asnan, au kusafisha meno, au siwak, au kupiga mswaki, wa farashatul asnan, na zile brashi zile za meno. Haya yote ni kwamba hayafunguzi saum. Yote haya ni kwamba hayafunguzi saum idha jtuniba ibtila'u ma nafadha ila alhalqi, lakini kukiepukwa kumeza kile kinachoingia katika koo. Ikiwa kuna kitu kinaingia mtu akajilinda nacho, anatakiwa ajilinde nacho wakati anasafishwa au meno au anapiga mswaki, ajilinde. Kinapoingia kwa bahati mbaya ni kwamba hafungui saumu yake, iko pale pale kikiingia kwa bahati mbaya. Idhan maajunul asnan ni vitu ambavyo havifunguzi. Dawa hizi za meno za kupigia mswaki, lianna alfama fi hukmi dhahir, kwa sababu mdomo uko katika hukmu ya dhahir nje. Lakini alaula lisaimi alla yastakhdimahu illa ba'da aliftar, lakini aula kwa mwenye kufunga asitumie hizi dawa za meno isipokuwa baada ya kufungua. Idh nufudhuhu qawiyun, sababu ile nani yake ni nzito, ni ina nguvu ile harufu yake na ile ladha yake ina nguvu sana. Wayustaghna an dhalika bisiwaki au bilfarj au bilfarsha bila majunin, hutoshelezwa hayo kwa kupiga mswaki huo wa mti au kwa brashi bila kutumia hiyo dawa. Wallahu aalam. Kitu kingine cha saba, almadmala, kusukutua hakufunguzi saum. Walgharghara, na ile kupeleka maji katika koo ukayazungusha zungusha. Wabakhakhu lilaji almawdhi lilfami, na ile pampu ile ya matibabu iliyowekwa kwa ajili ya mdomo.
Hii ni ibara ya ulba ambapo fiha dawaun sail, kikopo ambacho kina maji, kina dawa yenye kutirizika. Wa hadha dawa yahtawi ala thalathi anasir, dawa hii inakusanya vitu vitatu: alma, inakusanya maji, wal oxygen, na pia ina oxygen, wa baadhu almustahdharati tibbiya, na baadhi ya dawa za kidaktari. Na pampu hii hali yufatiru au la, maulama wamekhtalifiana katika swala la pampu hiyo. Kauli ya kwanza, annahu la yufattiru wala yufsidu sawm, kwamba pampu hiyo haifunguzi wala haiharibu saum. Wa huwa qawlu Sheikh Abdul Aziz, qawlu Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, wa Sheikh Muhammad Salih al-Uthaymeen rahimahullah, wal lajna ad-daima lil-ifta. Wametolea dalili hao bi anna as-saima lahu an yatamadmada wa yastanshiqa, ni kwamba saim mwenye kufunga yajuzu kusukutua na kutia maji katika pua. Wa hadha bil ijma, na hii ni kwa itifaki ya maulama. Wa idha tamadmada, na mtu anaposukutua, sayabqa shay'un min athari alma, itabakia kitu katika athari ya maji katika mdomo wake, maa bal'i arriqi, pamoja na kumeza mate, sayadkhulu almaida, kile kitu kitaingia katika maida, ndani ya tumbo lake. Wadakhilu min bakhakhi ribawi au ila almirri thumma ila almaida hadha qalilun jidda, na kile kinachoingia kutokana na ile pampu ile ya kifua au mapafu kuingia katika maida ni kitu kidogo sana. Fayuqasu ala almai almutabaqi baada almadmada, kwa hiyo inakisiwa na yale maji yaliyobakia baada ya kusukutua. Kwa hiyo pampu ile inayotumika katika wale wenye maradhi ya kifua au maradhi ya pumu, ile ni kwamba haifunguzi saumu. Kitu cha nane, alhuqanu alilajiyya aljildiyya au aladhaliyya au alwaridiyya باستثناء السوائل والحقن المغذية, sindano zile za dawa za ngozi au za mishipa, kwa kutoa zile sindano ambazo zina za dawa ile ya kutirizika na zile sindano za kutia chakula au kutia maji katika mwili, zile moja kwa moja zinafunguza. Alhuqanu aljildiya waladhaliya ghairu almughadhiya, sindano hizi za ngozi zinazoingia katika ngozi na pia za zile masas si zenye kutia chakula. Fala tufattiru inda almuasirin, hizi hazifunguzi kwa maulama hawa sasa. Waqad nassa ala dhalika Ibn Baz, Sheikh Ibn Baz wa Ibn Uthaymeen rahimahumullah, wametaja hilo Sheikh Abdul Aziz bin Baz wa Sheikh Muhammad Salih al-Uthaymeen rahimahumullah. Wadalilu, dalili anna al-asla sihhatu as-sawm, asli ni kwamba asli ni usahihi wa saum, hatta yaquma dalilun ala fasadihi, mpaka isimame dalili ya kuharibu saumu hiyo. Wakadhalika hiya laysat aklan wala shurban wala fi ma'nahuma, vile vile sindano hizo si kula wala si kunywa wala haziko katika maana ya kula na kunywa. Ama alhuqanu alwaridiyya almughadhiya, ama zile sindano zenye kutia chakula za mishipa zile ambazo zinatia chakula, fahadhihi maudhi'u khilaf, hii ni maudhi ya khilaf baina maulama. Maulama mukhtalifiana katika sindano hizo za mishipa ambazo zinatia chakula. Kauli ya kwanza annaha mufattira, kwamba sindano hizo zinafunguza, wa huwa kaulu Sheikh Saadi, Sheikh Abdurrahman Saadi wa Ibn Baz wa Ibn Uthaymeen rahimahumullah. Wa Majma' al-Fiqh al-Islami, pia ni kauli ya Majma' al-Fiqh al-Islami. Wadalilu annaha fi ma'na al-akli wash-shurbi, dalili ni kwamba sindano hizo ziko katika maana ya kula na kunywa.
Falladhi yatanawaluha yastaghni anil akli washurbi, yule anayetumia sindano hizo moja kwa moja ni kwamba anajitosheleza na kula na kunywa, hahitaji tena kula na kunywa. Arrayu thani annaha la tufattiru, rai ya pili na kauli ya pili ni kwamba sindano hizo za mishipa ambazo zinatia chakula hazifunguzi, liannahu la yasilu minha shay'un ila aljawf min almanafidhi almu'tada, sababu hakifiki chochote ndani kutokana na tundu zile zilizo kawaida. Wa ala fardhi annaha tasilu, na kukadiria kwamba hufika, fa innaha tasilu an tariqi almasam, hicho chakula hicho kinafika kwa njia ya tundu. Wa hadha laysa jawfan, na hii si ndani, wala fi hukmi aljawf, wala haiko katika hukmu ya jawf ndani. Lakini wal aqrab wasawabu annaha mufattira, kauli iliyo karibu zaidi na usawa na kauli ya sawa ni kwamba sindano hizo za mishipa ambazo zinatia chakula, sindano hizo zinafunguza saum, lianna alillata laysat alwusula ila aljawf, sababu si kufika ndani, si kutofika ndani, bali alilla husulu ma yughadhi albadan, bali sababu ni kupatikana kile kinachotia chakula mwili. Maadamu chakula kinafika katika mwili, wa hadha hasilun bihadhihi alibar, na hili jambo linapatikana kwa sindano hizi. Kwa hiyo ni kwamba moja kwa moja sindano hizo zinafunguza saum, zinaharibu saum. Masala mengine, alibaru allati yataataha maridhu sukar laysat mufattira, sindano zile ambazo anazitumia mgonjwa wa maradhi ya sukari, sindano hizi hazifunguzi. Sindano ambazo anazitumia mgonjwa wa maradhi ya sukari, sindano hizo hazifunguzi. Kitu cha tisa ambacho hakifunguzi, ghazul oxygen. Oxygen, mvuke ule wa oxygen haufunguzi. Kadhalika ghazatu takhdir albanj ma lam yu'ta almaridhu sawaila mahalil mughadhiya, ule mvuke ule wa bangi ile, yani ile ya kupoteza akili, ile takhdiri ile ya kumpoteza akili mgonjwa, kupewa zile drugs zile ambazo zinampoteza akili kwa ajili asipate machungu sana wakati wa kutibiwa. Muda wa kutopewa mgonjwa huyo vitu vile vya majimaji ambavyo vitatia chakula, ikiwa atapewa hivyo basi moja kwa moja saumu yake itaharibika. Kitu cha 11 ambacho hakifunguzi, ma yadkhulu aljisma imtisasan min aljildi, ni kinachoingia katika mwili kwa kufyonzwa min aljildi, na ngozi, kadduhunat, kama mafuta haya mafuta haya ya kupaka, mafuta ya nazi, mafuta ya simsim, walmarahim, na dawa hizi za kupaka, walasaqat alilajia aljildia, na zile plasta zile za kimatibabu za ngozi, almuhammila bilmawadi dawaiya, zinazochukua dawa au alkimaia, hizi zote hazifunguzi wala haziharibu saumu. 12, idkhalu qistara fi sharayin litaswir, kutia yani tubu ile ndogo katika mishipa kwa ajili ya kupiga picha, au ilaj au iyati alqalbi au ghairihi min al-a'dha, au kutibu vitu vyovyote katika moyo au vitu vingine katika viungo. Pia ile tubu ile ndogo inayoingia katika mishipa hiyo haifunguzi wala haiharibu saumu. 13, idkhalu mindharin min khilali jidari albatni lifahsi alahshai au ijrai amaliya jirahia alaiha, kuingiza hiyo tochi au kuingiza hiyo darubini kwa kupitia tumbo kwa ajili ya kuchunguza ahsha, yale matumbo ya ndani, au kwa ajili ya kufanya operation. Ile tochi ile na darubini ile haifunguzi wala haiharibu saum. Kingine ambacho hakiharibu saum, mindharul maida, ile tochi inayotiwa katika maida Idha lam yusahibuhu idkhalu sawaila mahalil au mawad ukhra, lakini isipokuwepo hapo na kusuhubiana nayo vile vitu dawa za majimaji ambazo zitaingia ndani, lakini kama hiyo ni tochi tu anapigwa katika tumbo, hiyo pia haiharibu saumu. Kadhalika kitu kingine, dukhulu ayi adatin au mawadin ilajiyah ila dimaghi au ila au nukhai shauki kuingia chombo chochote au kitu chochote cha kimatibabu kuingia kwenye ubongo, kuingia kwenye ubongo au katika mwili, hicho pia hakifunguzi saumu. Kadhalika alqai'u ghairu almutaammadi, matapishi ambayo si yenye kukusudiwa. Alqai'u ghairu almutaammadi, matapishi yasiyokusudiwa. Bikhilafi almutaammadi, kinyume cha matapishi yenye kukusudiwa. Alistiqaa, kujitapisha. Kujitapisha mtu saumu yake inaharibika. Akijitapisha saumu yake inaharibika, lakini akimshinda yale matapishi, yani kwamba saumu yake haiharibiki. Kwa hiyo alqai'u ghairu almutaammadi, matapishi yasiyokusudiwa, hii hayaharibu saumu. ثانيا ينبغي على الطبيب المسلم نصح المريض بتأجيل ما لا يضر تأجيله إلى ما بعد الإفطار. Inatakiwa kwa daktari Muislamu ampe nasaha mgonjwa aakhirishe kitu ambacho hakitamdhuru kukiakhirisha, hakitamdhuru kukiakhirisha mpaka baada ya kufungua saum. Min suwari almualajati almadhkura fima sabaq, katika sura hizo za matibabu hayo yaliyotajwa yaliyotangulia. Ni aula mtu aakhirishe matibabu mpaka baada ya kufungua saumu yake, ndiye ende akafanyiwe matibabu hayo ya kuangaliwa, hayo ambayo yanatia shaka au baadhi ya maulama wanasema yanafunguza. Kwa hiyo aula aakhirishe mpaka baada ya kufungua ndipo akatibiwe na kuchunguzwa maswala hayo. Kadhalik alghasilu alkilawi, kusafishwa figo. Kusafishwa figo pia hakufunguzi. Walahu tariqatani, na huku kusafishwa kuna njia mbili. Alula, njia ya kwanza, alghasilu biwasitati alatin tusamma alkiliyatu sinaiya, ni kusafishwa figo kwa wasita kupitia chombo kinachoitwa alkiliyatu sinaiya, haithu yatimu sahbu dami ila hadha aljihaz, kunatimia kuvutwa damu kuwekwa katika chombo hicho. Wayaqumu aljihazu bitasfiyati dami min almawadi dharra, alafu kile chombo hicho kinatekeleza usafi, kusafisha damu kutokana na mada zile zinazodhuru. Thumma yaudu aljismu an tariqi alwarid, kisha yaudu ila aljismi, inarudi katika mwili kwa njia hiyo ya waridi, ile mishipa yake. Wa fi athnai hadhihi alharaka, na katika katikati ya haraka hizi, kad yahtaju ila sawaila mughadhiya, huwa akahitajia mgonjwa vitu vya majimaji vinavyotia chakula, tu'ta an tariqi alwarid, ambavyo anapewa kwa njia hiyo ya sindano zile za mishipa. Athania, njia ya pili, an tariqi alghishai albarituwani fi albatn, wadhalika bi an yudkhala umbubun saghirun fi jidari albatni fawqa as-surra. Njia hii inaingizwa umbub, yani tubu ile ndogo katika tumbo juu ya kitovu. Thumma yadkhulu adatan litrani min as-sawail, kisha huingia kwa kawaida lita mbili za vitu vya majimaji, tahtawi ala nisbatin aliya min as-sukkar al-glucose ila dakhili al-batn, kisha hivyo vitu vya majimaji vinakusanya nisba kubwa ya ile sukari ya glucose, halafu inaingia ndani. Watabqa fil jawfi, na inabakia ndani ya tumbo lifatra Kwa muda fulani. Thumma tushabu maratan ukhra, kisha huvutwa mara nyingine. Wayukarraru hadha alamalu iddata marratin fil yawm, na hukaririwa amali hii mara nyingi kwa siku. Wakhtalafa almuasiruna fihi hal huwa mufattirun am la, maulamaa hawa sasa wamekhtalifiana katika jambo hilo la kusafishwa figo, je, hufunguza saumu au haifunguzi hiyo? Arrayu alawwal, rai ya kwanza, annahu mufattir, ndio kama kusafisha figo kunafunguza saumu. Qala bihi Ibn Baz rahimahullah wa fatwa al-lajna daima, wanasema pia hufunguza saumu kusafisha figo. Waadillatuhum, dalili zao, anna ghasila al-kila yuzawidu ad-dama bid-dami an-naqi au yuzawwadu ad-damu bid-dami an-naqi. Ile kusafishwa figo ni kwamba ile damu inatiwa inasafishwa na kutiwa damu safi. Waqad yuzawwadu bimaddatin ghidhaiyatin ukhra, na huenda ikazidishwa na kuongezewa mada ya kutia chakula nyingine. Fajtama mufattiran, kwa hiyo hapo vinakusanyika vitu viwili ambavyo vinafunguza. Kwa hiyo kwa kauli ya Sheikh bin Baz rahimahullah na fatwa lajna daima ni kwamba kusafisha figo kunafunguza saum, kwa sababu ya hivyo vitu vinavyoongezewa hapo, hivyo vitu vinavyoongezewa kwa moja kwa moja hufunguza saum. Arrayu thani, rai ya pili, annahu la yufattiru, ni kwamba kusafisha figo hakufunguzi saum. Wastadallu, na wametolea dalili, bianna hadha laysa mansusan, kwamba jambo hili halikutajwa katika hadithi yoyote, wala fi maana almansusi, wala haliko katika maana ya kilichotajwa. Lakini wal aqrabu annahu yufattiru, kauli iliyo karibu zaidi na usawa ni kwamba kusafisha figo hufunguza saum, kusafisha figo hufunguza saum. Kuna masala mengine pia wameyataja maulama, ma idha dakhala shay'an, idha dakhala shay'un ila jawfihi ghaira mughadhin, kikiingia kitu ndani yake ambapo si chenye chakula, sio chakula, kahasatin, kama kijiwe, au qit'ati hadidin, au kipande cha chuma, wa nahwi dhalika, na mfano hivyo. Walmindhar mithlu hadha, fahal yufattiru, je hufunguza saum? Jumhuru ahli ilmi anna hadha yufattir, maulama wengi wasema hii inafunguza saum. Fakullu ma yasilu ila aljawfi yufattiru, kila kinachofika jauf ndani hufunguza saum. Illa anna alhanafiya ishtaratu an yastaqirra hadha alladhi yadkhulu aljawfa hatta yuftira. Asema Hanafia wao wameweka sharti kwamba kutulizane hiki kitu, kitulizane hiki kinachoingia ndani kitulizane, hatta yuftira, mpaka afungue. Walbakia, wengineo waliobakia, lam yashtariku, hakushartiza hilo. Wastadallu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amara bittiqai al-kuhli, Mtume sallam ameamrisha kujilinda wanja. Wa ala hadha yakunu al-mindharu ra'y aljumhur, ra'yu aljumhuri annahu yufattir, inakuwa mindhar hiyo darubini au tochi, kwa rai ya maulama wengi ni kwamba inafunguza. Wa ala rai alhanafiya la yufattiru liannahu la yastaqiru, ule mwangaza hautulizani. Kwa rai ya Hanafia ni kwamba haifunguzi hiyo tochi au darubini inayoingia ndani, kwa sababu kitu chenyewe mwangaza wenyewe la yastaqiru. الرأي الثاني أنه لا يفطر، haifunguzi biidkhali hadhihi al-ashya'i allati la tughadhi, kwa kuingiza vitu hivi ambavyo havitii chakula, kama lau adkhala hadida au hasa, kama mtu leo aliingiza kipande cha chuma ndani au aliingiza kijiwe, kwamba haifunguzi. Wa hadha ikhtiyaru Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, hii ni chaguo la Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. وقال به بعض المالكية والحسن بن صالح لأن ذلك دل عليه الكتاب والسنة على أن المفطر ما كان مغذيا، sababu imefahamisha Qur'ani na Sunna na hadithi kwamba kinachofunguza ni kile kinachotia chakula.
Wa amma hadithu al-kuhli alladhi amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biittiqaihi fahuwa dhaif. Hadithi ya wanja ambapo Mtume ameamrisha mtu ajikinge na kutitia wanja wakati wa saum, hadithi hiyo ni dhaif. Wa alayhi fadhahiru annahu la yufattiru, kwa dhahiri ni kwamba haifunguzi wanja, haufunguzi, sababu hadithi iliyokuja ya kujiepusha na wanja mtu akiwa na saum ni hadithi dhaifu. Kwa hiyo wanja haufunguzi, mtu ajitie asubuhi na jioni, wanja haufunguzi. Walakin yustathna min dhalika ma idha wadaa at-tabibu ala hadha al-minzar maddatan duhniya mughadhiya, lakini hutolewa katika hukumu hiyo akiweka daktari kwa hiyo tochi au kwa hiyo darubini mada ya mafuta ambayo hutia chakula ndani ya mwili, likai yusahila dukhula almindhari ila almaida, kwa ajili hiyo ili mada hiyo isahilishe kuingia hiyo darubini kwenye maida ndani. Hapo fa innahu yufattiru, itafunguza kwa sababu ya hiyo mada ambayo ni mughadhia. Masala mengine, lau hasala mujarradu tanqiyati lidami faqat, leo ilipatikana mujarrad wa kusafisha damu tu, fa innahu la yufattiru, hiyo haifunguzi. Kama ni kusafisha damu tu haifunguzi. Lakin hadha alhasil fi ghasili alkila idafatu baadhi almawadi alghidhaiya walamlah wa ghairi dhalik, lakini hili linalopatikana katika kusafisha figo ni kuongezea baadhi ya vitu ambavyo vinatia chakula na vitu vya chumvi chumvi, hivyo sasa ndio vinasababisha kwamba kusafisha figo kunafunguza saumu. Jambo la 19, at-tabarru bidami, kujitolea damu. Wa hadha mabniun ala mas'alati alhijama, hii nayo inazingatiwa katika masala yale ya hijama ya kuumika. Almashhuru min almadhhab annaha mufattira, jambo linalo mashhur katika madhhab ni kwamba jambo hilo linafunguza. Wa hadha ikhtiyaru Ibn Taymiyyah rahimahullah, hiyo hijama kwamba inafunguza ni chaguo la Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Wal jumhuru la tufattiru, maulama wengi ni kwamba hijama haifunguzi saum. Warajihu annaha mufattira, lakini kauli yenye nguvu ni kwamba hijama ni mufattira, inafunguza saum. Wa ala hadha kutoa damu, tunaelezea kutoa damu. Kutoa damu mabniu ala mas'alati alhijama almashhuru min almadhhabi annaha mufattira, kutoa damu kunafunguza saum, na hii ndiyo chaguo la Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Waljumhuru la tufattiru, maulama wengi ni kwamba kutoa damu haifunguzi saum. Warajih, lakini kauli yenye nguvu annaha mufattira, ni kwamba kutoa damu kunafunguza saum. Wa ala hadha la yajuzu lilinsan an yatabarraa bidamihi illa lidharura, kwa hiyo haijuzu kwa mtu kujitolea damu wakati ana saum isipokuwa kwa dharura. Jambo jingine, ma yataallaqu biakhdhi shay'in min ad-dami litahlil, yanahusiana na kuchukua damu tu kidogo kwa ajili ya kupima malaria, kupima kitu fulani hivi. Hadha la yufattiru, hii kutoa damu kidogo kwa ajili ya kupima, hadha la yufattiru, hii haifunguzi saum, haiharibu saum, liannahu laysa fi maana alhijama, sababu hii haiko katika maana ya hijama. Falhijama tudhaifu albadan, ile hijama kuumika inadhoofisha mwili, na hii ya kutoa damu kwa ajili ya kupima, hii ni kwamba unatoa damu kidogo tu, haidhoofishi. Kwa hiyo jambo la kupima damu, kupima malaria au kupima sukari, hili halifunguzi saum kwa sababu haliko katika maana ya hijama. Hijama ile inafunguza ikiwa inadhoofisha mwili wa yule aliyefanyiwa hijama. Kwa jambo la kutoa damu kidogo kwa ajili ya kupima, hii haifunguzi saum. Hadha wallahu alam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.